Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Ukweli wa mambo ni kwamba serikali ya Kenya imefilisika ama serikali ya Kenya imesota. Je, karibu nikufahamishe ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii ambapo imebainika wazi kwamba serikali ya Kenya kwa sasa inadaiwa deni la shilingi trilioni 9.2 na madeni ambayo imeweza kuchukua kutoka katika mataifa ya nje. Kulingana na taarifa ambazo tumekuwa tukifuatilia na vile kulingana na hazina ya kitaifa, imebainika wazi kwamba serikali ya Kenya kwa sasa inadaiwa shilingi trilioni 9.2, kiasi kikubwa cha deni ambalo serikali ya Kenya inamiliki. Aidha, kulingana na taarifa vile ambazo tumeweza kufuatilia kwa undani, imebainika wazi kwamba wafanyikazi wengi wa umma hawajaweza kulipwa pesa zao, na imebainika wazi kwamba wafanyikazi wengi ambao wanafanya kazi hapa nchini Kenya, hususan wafanyikazi wa umma ambao wanafanya kazi ya serikali, hawajaweza kulipwa mshahara yao, kwani wabunge wengi wameweza kucheleweshwa mishahara yao, mishahara yao imeweza kuchelewa. Kulingana na mbunge wa eneo la Lugari, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba watakuwa wanaongoza maandamano ili kuweza kulalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao ya mwezi wa tatu. Ni taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia moja kwa moja na vilevile ndani ya Bambika Media 254 tumebaini wazi kwamba baadhi ya wafanyikazi wa makatuzi ama serikali za kaunti hawajaweza kulipwa mishahara yao, na vilevile shughuli za kaunti zimeweza kulemazwa, kwani miradi ambayo walikuwa wameweza kuizindua wameweza kushindwa kuweza kuikamilisha. Hii ni kutokana na serikali kukosa kulipa pesa ama kuweza kutoa hela za kuweza kufanya maendeleo maeneo ya mashinani ama katika serikali za makatuzi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba serikali ya Kenya iko na deni kubwa, deni la shilingi trilioni 9.2, ikiwa ni kiasi kubwa ambacho kinafanya serikali hata iweze kushindwa kukopa na vile vile kuweza kushindwa kulipa yale madeni. Nipatie maoni yako pale chini, na pia kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.